Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Moto huo uliibuka majira saa 6 mchana, huku ikidaiwa kuwa chanzo cha moto huo ni hitilafu ya umeme kutoka katika banda linalodaiwa kuwa chanzo cha kuunganisha umeme kuelekea katika mabanda zaidi ya 300 yaliyopo katika eneo hilo. Hata hivyo, baadhi ya wenye vibanda ambao wameathirika na moto huo wamepinga kuwapo kwa hitilafu ya umeme na kuhusisha tukio hilo na hujuma wanaodai inafanywa na wenzao ambao wanapinga kwenda eneo hilo na kutaka kubaki kando ya barabara.
Inauma sana. Mheshimiwa alisema kwa mpaka tarehe 1 iwe mwisho wafanyabiashara wote tumehamia hapa. Tarehe 30. Tukatoa mabanda yetu kule, tukatoa biashara zetu, tukatia gharama hapa. Baada ya kutia gharama hapa, tukajua kabisa kwamba biashara zetu zitakuwa hapa. Umeelewa mheshimiwa? Kwa kuna uwezekano mkubwa huu moto tutamchukia huyu mtu anayetusambazia umeme, lakini ni figisu figisu za wafanyabiashara wa kule, hawataki kuhamia hapa. Hawataki kuhamia hapa, wanagombana sana kwamba sisi hapa tuondoke, biashara huku haipo. Kwa hiyo ukienda sasa hivi wale Huku biashara ipo kama wale watakuja.
Ipo haipo? Okay. Biashara kwani
ipo. Wale kule wanasema kwamba hapa tukihamia biashara haipo. Kuna uwezekano mkubwa huyu mtu anayetusambazia umeme hajaanza leo.
Ipo, Okay, ipo mkija wote huku, si ndio?
ipo biashara. Tukija wote huku biashara ipo.
Ipo huku.
Wale Naomba nimalizie.
Haya, mwacheni malizie.
Naomba nisikie nimalizie.
Acha
Kwa kuna uwezekano mkubwa tutamlaumu huyu mwenye chanzo cha umeme, lakini mimi naongea kabisa na saina, nimetoka kanisani. Kuna uwezekano huyu anayetusambazia umeme sio chanzo. Sio chanzo kwa sababu gani? Hajaanza kutusambazia umeme. Mheshimiwa, tuna miaka hii tunatumia umeme ili soko la Koka. Uongo kweli? Hatujawahi kupata shoti ya umeme hata siku hii. Mimi napika chips pale, ningepata shoti ya umeme kwa moto. Tuko makini sana. Wale wanatufanyia figisu kwa sababu hawataki kuhamia huku, na wakihamia huku tutafanya biashara. Mheshimiwa aliangalia ili wale wahamishwe hata kwa mitutu waje huku, kama hawataki waende Buza.
Lakini mabanda 60 ndio yameteketea na tumeokoa mabanda zaidi ya 200 na kitu. Kwa kifupi, zoezi lilienda vizuri, tukalimaliza vizuri, na tunashukuru mkuu wa wilaya yuko hapa na kututia joto sisi wa watu wake wa kazi, lakini moto tuliuzima vizuri sana na haukuleta madhara kwa binadamu, ni mali tu ambazo zimeteketea.
Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe ambaye alifika eneo hilo amesema jeshi la zimamoto na uokoaji pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama likiwemo jeshi la polisi watafanya uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo cha moto huo, huku akitoa siku 3 kwa wafanyabiashara wanaokaidi kwenda eneo hilo kuondoka kwa hiari eneo la barabarani kabla hatua nyingine za kisheria hazijachukuliwa.
Wanawapangisha watu pao 250,000 300,000. Kuna wengine hawana biashara kabisa hapa Mwenge, waliuza maeneo yote. Uongo kweli? Na hao sasa ndio ambao wanaharibu maeneo yenu. Si kwa serikali hatujui, hata mimi nafahamu. Nafahamu. Sasa hivi mnawaambia waje huku, wao hawataki kwa sababu walishauza huku. Uongo kweli? Hawana pa kwenda, hela yao walishakula, na hao ndio wanaleta fujo, na hao ndio mmenizungumzia hapa. Nimeyasema haya, msidhani serikali tufahamu, tunafahamu. Na mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Wale ambao hawako hapa Mwenge na sio viongozi hapa hivi hawezi kujua, wanadanganywa na hao waliouza huku, wameenda kule wana meza 2 3 4 5 kwa mwezi wanakula milioni 2 milioni 3, na hao ndio wakorofi. Wanakula milioni 1.5 pale, na hao ndio wakorofi. Wameapangisha maeneo ya pale Mwenge. Uongo kwa ndugu zangu? Ndio malalamikia hapa. Hayo nimeyasema ili muweze kufahamu, mjue tunajua kwamba tuko na ninyi. Naomba nichukue nafasi hii mwenyekiti kukupongeza sana kwa kuleta wenzako kuja huku na kuwapongeza ninyi wote huku, mko sehemu sahihi. Sisi tutaendelea kuwalinda. Mwenyekiti wa machinga wilaya Kinondoni mmemsikia amezungumza hapa. Wale wa Mwenge pale nawapa siku 3. Nawapa siku 3. Tuelewane.
Tunawapa siku ngapi? 3.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam. Moto huo uliibuka majira saa 6 mchana huku ikidaiwa kuwa chanzo cha moto huo ni hitilafu ya umeme kutoka katika banda linalodaiwa kuwa chanzo cha kuunganisha umeme kuelekea katika mabanda zaidi ya 300 yaliyopo katika eneo hilo. Hata hivyo, baadhi ya wenye vibanda ambao wameathirika na moto huo wamepinga kuwapo kwa hitilafu ya umeme na kuhusisha tukio hilo na hujuma wanaodai inafanywa na wenzao ambao wanapinga kwenda eneo hilo na kutaka kubaki kando ya barabara.
Inauma sana. Mheshimiwa alisema kwa mpaka tarehe 1 iwe mwisho wafanyabiashara wote tumehamia hapa.
30.
Tarehe 30. Tukatoa mabanda yetu kule, tukatoa biashara zetu, tukatia gharama hapa. Baada ya kutia gharama hapa, tukajua kabisa kwamba biashara zetu zitakuwa hapa. Umeelewa mheshimiwa? Kwa kuna uwezekano mkubwa huu moto tutamchukia huyu mtu anayetusambazia umeme, lakini ni figisu figisu za wafanyabiashara wa kule, hawataki kuhamia hapa. Hawataki kuhamia hapa, wanagombana sana kwamba sisi hapa tuondoke, biashara huku haipo. Kwa hiyo ukienda sasa hivi wale huku biashara ipo, kama wale watakuja.
Biashara ipo haipo? Okay. Biashara fani ipo.
Ipo. Wale kule wanasema kwamba hapa tukihamia biashara haipo.
Lakini
Kuna uwezekano mkubwa huyu mtu anayetusambazia umeme hajaanza leo.
ile kwanza biashara ipo haipo hapa?
Ipo biashara.
Okay, ipo mkija wote huku, si ndio?
Tukija wote huku biashara ipo.
Biashara nini ipo huku?
Wale naomba nimalizie, tafadhali, naomba nisikie nimalizie.
Haya, mwacheni amalizie, ngoja amalizie. Mwacheni.
Kwa kuna uwezekano mkubwa tutamlaumu huyu mwenye chanzo cha umeme, lakini mimi naongea kabisa na Saina, nimetoka kanisani.
Acha atosha moyoni mwake.
Kuna uwezekano huyu anayetusambazia umeme sio chanzo. Sio chanzo kwa sababu gani? Hajaanza kutusambazia umeme mheshimiwa, tuna miaka hii tunatumia umeme ili soko la Koka.
Miwili.
Uongo kweli? Hatujawahi kupata shoti ya umeme hata siku hii. Mimi napika chips pale, ningepata shoti ya umeme kwa moto. Tuko makini sana. Wale wanatufanyia figisu kwa sababu hawataki kuhamia huku, na wakihamia huku tutafanya biashara. Mheshimiwa aliangalia ili wale wahamishwe hata kwa mitutu waje huku, kama hawataki waende Buza.
Lakini mabanda 60 ndo yameteketea na tumeokoa mabanda zaidi ya 200 na kitu. Kwa kifupi, zoezi lilienda vizuri, tukalimaliza vizuri, na tunashukuru mkuu wa wilaya yuko hapa na kututia joto sisi wa watu wake wa kazi, lakini moto tuliuzima vizuri sana na haukuleta madhara kwa binadamu, ni mali tu ambazo zimeteketea.
Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe ambaye alifika eneo hilo amesema jeshi la zimamoto na uokoaji pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama likiwemo jeshi la polisi watafanya uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo cha moto huo, huku akitoa siku 3 kwa wafanyabiashara wanaokaidi kwenda eneo hilo kuondoka kwa hiari eneo la barabarani kabla hatua nyingine za kisheria hazijachukuliwa.
Wanawapangisha watu pale 250,000 300,000. Kuna wengine hawana biashara kabisa hapa Mwenge, waliuza maeneo yote. Uongo kweli? Na hao sasa ndio ambao wanaharibu maeneo yenu. Si kwa serikali hatujui, hata mimi nafahamu. Nafahamu. Sasa hivi mnawaambia waje huku, wao hawataki kwa sababu walishauza huku. Uongo kweli? Hawana pa kwenda, hela yao walishakula, na hao ndio wanaleta fujo, na hao ndio mmenizungumzia hapa. Nimeyasema haya, msidhani serikali tufahamu, tunafahamu. Na mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Wale ambao hawako hapa Mwenge na sio viongozi hapa hivi hawezi kujua, wanadanganywa na hao waliouza huku, wameenda kule wana meza 2 3 4 5 kwa mwezi wanakula milioni 2 milioni 3, na hao ndio wakorofi. Wanakula milioni 1.5 pale, na hao ndio wakorofi. Wameapangisha maeneo ya pale Mwenge. Uongo kwa ndugu zangu? Ndio malalamikia hapa. Hayo nimeyasema ili muweze kufahamu, mjue tunajua kwamba tuko na ninyi. Naomba nichukue nafasi hii mwenyekiti kukupongeza sana kwa kuleta wenzako kuja huku na kuwapongeza ninyi wote huku. Mko sehemu sahihi. Sisi tutaendelea kuwalinda. Mwenyekiti wa machinga wilaya Kinondoni mmemsikia amezungumza hapa. Wale wa Mwenge pale nawapa siku 3. Nawapa siku 3. Tuelewane. Tunawapa siku ngapi? 3.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.